Sasa wako wapi? Unaona? Ama
Ndo wale, ndo ule.
oh, ni huyu.
Ndo wako.
Kai, sasa utalala wapi mama?
Itabidi sasa niko na brother yangu, tampigia simu, anitumie fare niende ushago.
We? Niaka.
Niaka.
Kuja baba.
Mambo. Amelia.
Kameria.
Sana. Umelia baba?
Sasa baba. Mambo. Mambo.
Ongei.
Ongei. Sasa hebu tuteremke pale chini. Sasa utalala wapi? Nikuulize.
Itabidi sasa nitaenda nirudi kwa nyumba, lakini hata siwezi rudi. Unaona, umesikia wananitishia mpaka anaweza niua huyo sister yangu.
Kisu. Wewe fanya hivi, mimi naweza kukuambia uongee na mama yako. Ukiongea na yeye, ndivyo sasa utafute, tusimame hapa sasa. Tusimame hapa. Utafute, haki tumesimama uchafu. Utafute ama uko na sister yako hapa karibu, maybe fare haitakuwa mingi ufike kwake. Ama cousin.
Niko na sister anaishi hapo hivi, si mbali, si mbali.
Sister.
Naweza enda ni kama 200 hivi.
Fare ni kama ya pesa ngapi hivi? 200. Sawa, nitakupea pesa hiyo ya fare. Uende basi juu hiyo kuambiwa ati oh, kisu nitakuduga, sitaka kukuacha kwa mashida, si ndio? Wewe waachie nyumba for now.
Ni kweli.
Kesho sijui kama watakuwa wametulia, nikuje tuongee na wao nione kama mtasolve hiyo maneno mrudiane ama mkuje na wazazi.
Sasa hii itabidi sasa tukuje na wazazi ndo tukae chini. Hii kesi tuitatue sisi na wazazi, unaona?
Because sister yako ni rudeness.
Kabisa hata hajaongea, ni kadogo sana lakini kako na maneno.
Na venye ni kafupi.
Huyo anaweza kupasha.
Aki guys, sijui kama mshaipatana na msichana kama huyu. Juu mimi for the men yani ya hey. Mungu tu anajua. So utafanya hivi. Nikupee fare uende, si ndio?
Tanipea.
Ama ni aje cameraman? Wewe unaona aje? Si ndio ni hivyo? Cause sasa kumwacha kwa nyumba na mashida hiyo, anaweza uliwa hapo.
Na mtoto pia. Nasikia mpaka wananichongolea mtoto.
Aki na venye ni katoto kadogo baby. Unaachwa kwa nje. Na venye kuna baridi.
Kakilia.
Na wao wanalala.
Wanalala hapo wakijivinjari hapo hivyo.
Hey, hey. Lakini huyu msichana, hebu tuseme ni adolescence, cause hiyo miaka yenye ako nayo nkaeji kanafikanga, atajua ajui.
Inamsumbua. Itakuja kuisha, itakuja kuisha.
Na aki siku yako na mimba.
Sasa hiyo ni
Aki siku yako na mimba.
kama iko na mimba ni sawa.
Juu sijui nyinyi wawili mtaenda wapi?
Ni sawa, ikiwa na mimba sasa ni sawa. Huyu mwanaume juu mwanaume atakuja kunitafuta finally.
Utamwachia. Oi. Shida ni akuwe maybe tuseme ako na mimba, tugundue siku moja maybe mimba imekuja imeonekana ako na mimba, alafu aachwe.
Mwisho atakuja kunijua. Lakini huyo unaona kama huyo anaweza kaa na mimba huyo mtoto.
Hiyo ndiyo shida iko mafans, si ni ukweli? Ni mchanuko.
Unaweza ahai, huyo ni janje.
Amechanuka.
Huyo labda hata ujitibu huyo. Huyo haezi. Huyo haezi. Si kama sisi wenye hata hatujui maneno.
Ati mko mnajua kitu.
Hata nimeshindwa mbona amechanukia wapi? Nimeshindwa sana. Nimeshindwa kabisa kabisa.
Na sasa nikuulize. Huyu dem ulimleta kwako amekaa for how long hivi?
Aja ako like miezi 4 hivi. Tuseme miezi 4 juu hajakaa sana. Ako like 4 months hivi.
Na hii miaka 15 amemaliza form 4.
Hajamaliza nika drop out. Ni venye walianza kusumbuana huko na madhe, unaona nikasikia story story. Sasa
Aki baba, tulia tulia.
nikaona akuje huku nimlete ndo aniangalilie mtoto. At least nione kama hao wenye walikuwa wanatembea tembea na wao, hiyo ni kama tuseme ni peer pressure ama itashuka shuka.
Kachukue.
Kumbe haiwezi shuka. Sasa alikuja sasa kufanya mpaka experiment, unaona.
Sasa alafu huu chali, si mlikuwa mmeongea na yeye ukamwambia uko na mtoto ndivyo mkuje muoane na yeye, na alikuwa anajua juu hiyo miezi, yani si umesema mnaelekea mwaka, angekuwa amekufukuza ama ameshai kuanza kukufanya madharau kwa nyumba?
Yes. Tunaelekea mwaka. Na hajawahi, sijawahi hata ona, sijaona. Ameanza madharau juzi juzi tu venye tu nilianza kuleta sister yangu, hivyo ndivyo walianza.
Kuleta sister yako. Kwa hivyo hajakuwa maybe madharau, maybe chakula aachi.
Hapana, si, hapana, hapana, hapana. Ni venye tu hata saizi venye amesimama kazi, nimeng'eng'ana, nimejaribu kusimama na nguli zake, unaona.
So unataka kusema madharau ameanza time yenye sister yako ameingia.
Sister yangu aliingia.
So alafu hii nini inaitwa aje? Umesema nikajamaliza shule bado na ukachukua ukakaleta.
Hajamaliza shule. Nikamleta.
Na akaoni yako, yani hiyo
Haezi ona, haezi ona hiyo. Unaona kama shetani kametumiwa ama sijui hata niseme aje. Hata mimi nashindwa. Hata kikuja kwangu alikuwa mtoto mzuri sana, alikuwa ananifanyia kazi vizuri sana. Tulikuwa tunagombana, unaona? Tulikuwa tunakaa vizuri na amani. Hata huyu mzee alikuwa anakaa na mtoto wangu vizuri, walikuwa friendly. Lakini sasa venye sijui hata
Na huyo mwenye wamemuita aje?
ametoka Kaparo.
Kaparo. Kaparo ni nani?
Achana, Kaparo ni mtu wa mandazi, ni wa pale hivyo chini. Ni unaona sasa ni venye mnaweza kuwa mnaongea na mtu, unaona sasa ki jokes jokes hivi. Sasa yeye anadhani tuko in love na huyu Kaparo.
So hamkuwa in love na yeye.
Hapana, hapana.
Usindanganye, akiwa kulikuwa na kitu niambie tu.
Hapana, hapana, sidhani hapana.
Na mbona ulimwambia kanyagie chini juu ndivyo anasema.
Sasa unaona ni ile, unaona mtu akitaka kukuharibia kitu lazima alete maneno maneno, unaona?
Pole baba.
Unaona lazima alete maneno ndio hii kitu ikuwe serious na huyu mwanaume ndio nimwachie sasa mwanaume.
So kwa hivyo Kaparo si mtu wako.
Na Kaparo si mtu wangu wake.
Haki huyu kijana wako.
Hata ukamuona hata sidhani unaweza sema si mtu wa kupendeza.
Haki hadi akioga ananuka tu moshi.
Si unasikia si mtu ni ya mandazi.
Oh my God. Naelewa. Na nikuulize kwa kina huyu kijana anakaa mpole.
Yaani tuseme
Lakini huwezi sema yani anaweza kuwa na hizo mambo yenye wanafanya cause ni mpole. Yani hadi kuongea kwenyewe unasikia huyu mtu anaongea mpole.
Anaongea pole Kwao kifamilia kwao, yes, wako hivyo, ni kama wao wote hawaongeangi.
Wote.
Yani amekaa amechukua nini za babake.
Za babake.
Juu hata babake ni mpole, ananga hizo kuru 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 mingi, unaona. Sasa ye tuseme hivyo, anakuanga mpole hivyo. Lakini unaona hata heli mtu mwenye anafanya kikitu anakufanyia kikitu kuliko mwenye huku kulia ndani, juu unaona sasa venye imekuja kuripuka.
Kunyamaza. Kwa hivyo kwao ndiko wako wananyamazanga.
Wananyamazanga hivyo.
Hakuangi nini? Ni silent. Ati wazazi wake.
Jota nikiwaambia mimi yes tunakuanga friendly sana na madhe, nampigianga simu. Madhe maneno yeye uniambia, na niambianga tutaomba tu, sijali, vumilia. Unaona? Vumilia tu mtoto wangu.
Na sasa saa hii umpigie simu mwambie maneno yenye umefanyika kwa hiyo nyumba.
Yes, nitamwambia, lakini bado unaona ataniambia aje? Vumilia tu. Unaona, vumilia itakuja kukua mzuri. Unaona, kitu kama hiyo.
Oi. Na kwao, hebu nikuulize kifamilia, wanaweza wako aje yani unaweza tuambia wako aje? Kwa wako maybe wako na kipesa.
Oh, kifamilia wako na do. Wako na pesa sana. Babake ako na maploti karibu 4 huku kwenye tunaishi hii mtaa ya huku.
Aya.
Ako na yeye, na venye tulifall in love na yeye, tulikuwa tunaishi na yeye. Tulikuwa tumepewa nyumba kwao na babake. Sasa nikaona kuna venye tumadharau dharau hivi tuwaonyeshe hata sisi tunaweza afford kujilipia. Si ndio tukahama, nikamwambia tuhame, tutafute nyumba tuhame, tulipange. Sasa si ndio tulihamia huku.
Kwa hivyo mbeleni mlikuwa mnakaa plot yao.
Tulikuwa tumepewa nyumba huko na babake, tulikuwa tunaishi plot yao.
Mbona mkakuja hapa?
Unaona sasa unaweza uwezi, unaona watu wenye wako na do wanakuanga tu madharau dharau. Sasa unataka wanaona kama unawategemea sana. Nikaambia mzee wangu tuhame at least tuweze kujisimamia.
Kwa hivyo wako na tu pesa. Kijana haoni kama ni kitu.
Kona do. Haoni hata yeye no, si unaona nimekwambia, umesikia anakaanga hata mwezi kwa nyumba. Yeye juu anajua hata akiambia mama yake ama baba yake no nimekwama mahali. Sasa unaona mimi kwetu kifamilia tuna do. Sasa lazima nijingengane juu unasikia hata huyu mtoto si wake. Lazima ningengane
Aki ule katoto.
angalau nipate mtoto kitu atakula tunguo hivi.
We? Hiyo ndio iko.
Hivyo ndio iko sasa.
Ama kuna kitu kingine unaweza niambia before tumalize?
Sijawahi. Sijawahi, lakini place yenye tumefika hata mimi nitajaribu kutafuta mtu wa
Hivyo ndivyo umesema.
Hata mimi juu venye place tumefikishana, kama hiyo ndio situation yenye amenipeleka, si hata mimi nimfanye hiyo.
Na si mambo inakujaga inakuwa sawa, maybe mnasameheana mnarudiana.
Sidhani tukiona venye tumefikishana tu hiyo kiwango, sidhani ama atatulia.
Unaweza taka mafans wa kusaidia aje?
Utakuja na your mama ama wazazi wa kijana?
Pole baba.
Haya, mimi naweza taka tukuje na wazazi sana sana, wazazi both sides, tukae chini. Unajua tunaweza ongea na tena tunaweza sikizana.
Wazazi wote both.
Both. Juu nasikia tushaienda kwao na ashaienda kwetu, unaona anajulikana.
Pole.
So ni either wazazi wake wakuje na wangu to meet place moja, tukae chini tuongee, tuongelelee hii solution, tuone kama anaweza badilika na tuone venye sister yangu anaweza toka huko. Yes.
Hiyo kitu by the way, hamwezi kanisha nyumba pamoja.
Juu hata mimi unaona hiyo shida ni mimi nimejiletea nikidhani sister yangu ako sawa ataniangalia mtoto vizuri.
Juu ni wewe mleta.
Na ikikuja aseme nataka sister yake abaki, itakuwaje? Utatoka?
Nitatoka, ina shida, nitatoka. Juu yes, nitatoka nimwachie.
Umwachie. Kuna roho nini?
Nitatoka nimwachie juu unaona siku hizi venye watu unakaa, badala tukae hapo hivyo tuanze kuwana, sijui tudungane visu, hakuna haja. Ili nimuondokee, nimwachie mboma na Mungu ataendelea kunibless.
Sawa, angalia hii kamera uambie mafans venye unataka wafanye.
Okay, mafans, naweza waambia mkikuwa in this situation yenye mimi niko, usijaribu kujipigania, we amini Mungu. Juu instead ya mkae hapo hivyo mkishinda kugombana na msee, muoe muondokee, muachie mali. We toka utafute mtu wako. Hivyo ndio iko.
Huo sio wako, ndivyo unataka kusema.
Ewe, huyo si wangu, labda kuna mwingine wangu.
So guys, mmesikia venye ameweza kusema katoto kanasumbua na hatutaki kulilisha mtoto na anahitaji kuvalishwa hadi kofia guys. So stay tuned, remember to subscribe, like, share and comment. Usiku imeingia guys. Sasa nikalie kapikipiki kangu until kwangu tupatane kwa Dave's Family. Bye bye guys, nawapenda sana, nitaendelea kuwapenda. Mwa, mwa, mwa.